Kwanza ni Wakenya wanaibadilisha Afrika Mashariki na ninaona hiyo waves haina muda mrefu sana itakwenda Afrika Mashariki yote na sio tu Generation Z, lakini nafikiri nilikuwa naangalia clip moja sasa hivi ya mama mmoja, nafikiri nimeitweet, yuko kanisani anahamasisha pastors na watu wengine waweze kutoka kwa ajili ya kusapoti watoto wao. Sasa awareness ya Wakenya kwenye kujua mambo ya nchi yao ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia budget ya Tanzania ambayo finance bill ya Tanzania ambayo imekuwa presented na Mwigulu over recently actually ina crisis kuliko ya Kenya. Sijui Maria kama unafahamu kwamba chumvi ya chakula imeongezwa ushuru wa kodi kwa takriban asilimia 50. Sasa watu wengi hawajaiso chumvi ya chakula.
What? No, hata mi sikujua, sikujua.
E, sasa, kuna watu wengi sana hawajaipitia budget ya Tanzania in details, lakini nafikiri ingekuwa Mwigulu ndio waziri wa finance Kenya afu akapresent hii budget ingekuwa ni very serious. Sasa ukiangalia Wakenya vile vile wanalalamikia mpaka tozo ambazo zimeingizwa katika miamala ya simu. Hapa kwetu ni vitu normal, taarifa zinaongezwa sometime bila hata kuambiwa, and society iko normal na maisha yanazidi kuwa magumu. Sisi tunazunguka huku kwa ajili ya hizi operation na rallies. Watu wana maisha magumu sana sana, watu wana maisha magumu kupindukia. Sasa ninaona njaa na umaskini unaenda kuingiza watu barabarani, na ukiangalia, nafanya analysis sana ya hii Gen Z, jinsi ambavyo wanafanya movement zao, umeona umekata kabisa ishu ya ukabila. Nilikuwa naangalia Eldoret kule ambako ni stronghold ya kina Ruto, unaona kabisa ni vijana ambao tribal is no longer matter, ni issue ya future yao. Na mtu aliyetoka hapa amesema jambo muhimu sana kwamba ikiwa yeye leo atakuwa aidha ni dereva bodaboda ama ni mtu anaishi maisha magumu sana, na mama yake alijitahidi kutoka kijijini kuja mjini, mama yake akafight mpaka anakuwa bibi, angalau mtoto wake aweze kuacquire just a degree, labda itamuexpose katika ulimwengu wa entrepreneurship, finance na mambo kadha wa kadha. Alafu yeye anaona hawezi kula mchana na amefika umri wa kuwa hata na partner, anaona hawezi kuafford kabisa. Akifanya calculation anaona hawezi kuafford hata apartment ya two bedroom, anaona life inazidi kuwa difficult, inflation inakuwa kubwa. Sasa inajikuta wanapata force ambayo huwezi kuiresist kwa sababu kunakuwa hakuna choice. Kunakuwa hakuna choice. Kwenye Biblia nishasema hapa siku moja, kuna story moja ya wakoma mm. Wakoma wale walikuwa wamejificha mahali, wanasikia njaa sana, wanataka kufa na njaa, lakini walikuwa na war na jeshi moja, nafikiri jeshi la Washami. Wale wakoma baadaye walifanya discussion wao wenyewe, wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukitoka ile ami inaweza ikatushambulia, lakini kwa vile tukikaa hapa tutakufa na njaa na tukitoka tunaweza tukashambuliwa. Basi usubutu wa kutoka unapaswa kuwa wa msingi kuliko kukaa hapa na kufa na njaa. Pengine kutoka kunaweza kukafanya tukapata chakula ama fighting ikawa easy. Wale wakoma walimove na ilitokea miracle ya ajabu sana, na Mungu aliwatendea miracle ya ajabu sana. Sasa nachokiona kinachotokea kwa youth ambacho kitakuja Tanzania, na nimefurahi na kilichotokea leo Kariakoo, na unaona arrogance ya viongozi. Mimi nimemkemea vikali sana nani huyu Chalamila. Unaona arrogance ya viongozi, hawana sensi kwamba watu wenye njaa ni watu wenye hasira na huwa wana ignore death. Hawana hiyo sensi kabisa kwamba watu wenye njaa ni watu wenye hasira na huwa wana ignore death.
Kwa sababu nakuwa sina cha kupoteza, yani have nothing, yani have nothing to lose. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki yote, ukaangalia gharama za maisha na ukaangalia serikali ambavyo zimekopesha. Sijui Maria kama umefuatilia bajeti ya serikali ya Tanzania mwaka huu, unajua 51% ya bajeti yote ni ya kulipa madeni.
What?
51% ya bajeti yote ni ya kulipa madeni. Yaani hii bajeti iliyopitishwa juzi, hii bajeti iliyopitishwa juzi, 51% ya bajeti yote iliyopitishwa juzi ni ya kulipa madeni, alafu nafikiri 38% ni kama mishahara pamoja na OC, alafu only 11% inaweza ikaenda kwenye maendeleo na others.
Hatari.
Kwa hiyo unaona kwamba huoni growth ya nchi. Actually Tanzania inakwenda kwa broke kabisa, kwa sababu una 51% ya kulipa madeni, wakati una 51% ya kulipa madeni ambayo ni current na interest zina pile up, unaendelea kukopa eh. Una viongozi ambalo badala ya kuthink wakuwa na innovations kwa ajili ya kuleta progress kwa nchi, una viongozi wanapanda ndege kuzunguka nchi nzima, dunia nzima kwenda kuombaomba. Unamwona rais anaondoka na ndege amejaza wasanii. Nakumbuka delegation ya rais hailali One Stars Hotel, inalala Five Stars Hotel. Unachukua wasanii unajaza kwenye Dreamliner, unachukua nini, unabeba watu unakwenda nao nje huko, ni gharama kubwa sana. Sasa unakwenda kuomba, unapewa mkopo dola milioni 20, lakini safari yako ilispend almost 4 to 5 million dollar, alafu ulipewa mkopo wenye some interest, hata kama unapewa grace period ya 2 to 3 years, 5 years, lakini unakuja kujenga, alafu ukileta ile pesa nchini unakuja kupeleka kwenye hizi project ambazo ni white elephant, unatengeneza, unafanya building infrastructure, vitu ambavyo ni white elephant ambavyo havileti hela kwenye society ambayo itarun economy ambayo ama ita raise more entrepreneurs. Sasa hii inaonekana kama ni Kenya. Tofauti ya Tanzania na Kenya ni nini, na kwa nini wa Kenya wanakuwa more active? Kwanza siasa zao from the beginning, from Jomo Kenyatta ni Wakenya ni capitalist na wacapitalist hawana vitu vya kugawana bure. Yaani wacapitalist kama nikikupa kitu maana yake umefanya kazi ama tunafanya biashara. Sasa Watanzania bado kuna ujamaa, kuna ile ujamaa. Mimi Maria naweza nikaja nyumbani kwako nikapiga stori na kwako mpaka saa 2 usiku nikavizia mpaka nikala. Kenya hiyo vitu kama hivyo is not very serious na sio strong sana, lakini njaa inaendelea kufanya, njaa inaanza kuwapeleka Watanzania kwenye hiyo thinking ya ucapitalist. Sasa njaa inavyozidi kuwa kali, vijana wengi wako mitaani hawana kazi. Umeona juzi wamekamata wadada wanaitwa Dapoa. Maria, if you could get a chance uje Arusha nikupeleke Shivers ama Mrina siku moja, utalia utalia. Wakiwa wachache usiku huo kwenye laini hiyo ya Shivers na Mrina ni wasichana 200 mpaka 300. Leo nilikuwa nahutubia hapa Monduli ama Namanga nafikiri, nikawa naelezea jinsi ambavyo wasichana wadogo wako frustrated na maisha, wamepoteza matumaini na maisha. Nikawa naelezea jinsi ambavyo wamejiingiza katika biashara za ukahaba, nikasema Shivers ya Arusha wasichana wameintroduce mpaka kitu kinaitwa chapchapu 5000 5000 5000 5000. Mtu mmoja akarukia hapa akasema, walikuwa mweza wakati fulani, akasema hapa unakopeshwa, lakini leo hapa mtu akarukia akasema 1,000. That is poverty. Sasa hiyo ni generation hiyo, lakini ukiangalia rais alipokuwa kwenye wakati Malasusa anaapishwa kuwa askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili alisema almost 51 ama 52% ya group la youth ambao wanatakiwa kuwa kwenye mahusiano aidha ya ndoa ama ya familia ama any partnership related to family hawako kwenye hiyo mood ama hawako kwenye hiyo status. Maana yake ni kwamba poverty ni kikwazo. So, mimi na wasiwasi wangu na niliongea huko siku za nyuma sana, na nikasema sijui usalama wa taifa anafanyaje analysis. Wasiwasi wangu ni civil war ambao naiona inanukia kabisa East Africa, na kati ya hizi nchi tatu kubwa, Uganda, Kenya na Tanzania, Youth watariot sana. Sasa angalia kwa mfano leo wafanyabiashara wamegoma. Ukiangalia zile hoja zao za kugoma, marundo ya mataksi kwa mfano service levies huku Arusha ni crazy kwa mfano everywhere, wanagoma kwamba jamani, tunaonewa, tunabambikiwa, tunafanyaje? Na wafanyabiashara first wana mkopo benki, unakuta mtu ana mkopo wa milioni, let's say milioni 500, interest yake ni 20%. Maanake milioni 500 kama interest yake ni 20%, anatakiwa alipe milioni 100 kila mwaka. Maana yake ukikopa milioni 500, interest peke yake unatakiwa ulipe karibu milioni 9 ama milioni 8 laki 8 kila mwezi. Maana yake ukikopa hiyo pesa ni karibu kila siku ulipe pesa nyingi sana, pesa nyingi kabisa, karibu 300,000 kila siku. Sasa biashara zinakufa, dola black market imefika 3000. Sasa hawa wafanyabiashara wanaona tunafilisika, na mimi nafahamu, najua idadi ya watu wengi kweli ambao property zao ziko on sale kwa sababu ya umaskini. Hakuna dola, wakienda kwenye commercial bank hakuna dola. Sasa wakiingia mitaani wanaambiwa dola moja shilingi 3,000 ya Tanzania, kwa maana yake ama 2,900. Maana yake mtu akitaka kwenda kufanya purchasing ya dola 100,000 anatakiwa awe na dola karibu awe na shilingi milioni 300, wakati only a year ago alikuwa anapata hiyo pesa kwa milioni 220. Maana yake ndani ya mwaka mmoja kuna ongezeko la milioni 80. Sasa remember, kama alikuwa na stock akaiuza kwa concept ya price alionunua like a year ago, huyu mtu ana run bankrupt. Sasa watu wengi unaona na magari barabarani, lakini kimsingi yale magari sio ya kwao. Yaani kama anacho cha kwake pale unakuta ni pants, boxer pamoja na mkanda na kiatu, lakini unakuta kwamba madeni ni makubwa, interest ni kubwa. Sasa wanakuja mjini, wanakuja huko Kariakoo ama wanaenda kufanya purchasing, biashara zinakuwa ngumu sana. Sasa hawa watoto wao watashindwa kwenda shule, lakini hawa watoto wao wanatoka shule kwamba wangekuja kuwa employ kwenye shughuli zao itashindikana. Kwa hiyo kimsingi kabisa, nimemwona huyo mama wa Kenya ameongea vizuri sana, amesema jamani, hawa watoto tusiwaache peke yao, kwa sababu hawa watoto wanatuonyesha njia, kwa sababu haya maisha wanaosema ni magumu, sisi ni sosi kwamba tulishindwa kuandaa mazingira bora kwa sababu sisi pia tulikuwa tumebanwa katika serikali ya Nyayo na maisha mengine. Watoto wetu wanakataa, anasema hatuwezi kuwaacha our kids peke yao. Sasa nini kinaenda kutokea Kenya? Kilichoenda kutokea Kenya, generation zote boomers, sijui X ni wanakwenda kujoin hii movement. Wakijoin movement, nchi inaweza ikashindwa kutawalika, manipulation inaweza ikashindikana. Sasa hiyo waves inaweza ikaenda mahali popote. Sasa hapa Tanzania huwa wanafikiri wanaweza wakamtumia Mwijaku ama wajinga wajinga wengine wapuuzi wengine kwa ajili ya kufanyafanya hizo manipulation za kijingajinga, lakini njaa huwa inazuia manipulation. Sasa mimi niwapongeze sana Wakenya, lakini nikwambie Maria, sioni muda mrefu Maria, mimi niko ground, sioni, trust my word, naweka haya maneno naongea leo. Tanzania kitatokea kitu kikubwa na kigumu kuliko kinachotokea Kenya. Kwanza kuna dharau kubwa sana. Imagine leo mkuu wa mkoa anadhalilisha watu, yani watu wanaogoma ambao wanahitaji reconciliation na serikali, wamekaa na waziri mkuu hawakujibiwa, wamekaa na waziri mkuu hawakujibiwa, wamekaa wapi hawakujibiwa, alafu leo wanakwenda kutukanwa, wanaambiwa nyie mnamzidi Manji, tutawafanya kama tulivyomfanya Manji. Wanakuwa, yani, ukiangalia ile dhiaka ile itafikisha watu kwenye tipping point, ambapo naiona Kenya vijana wamefika kwenye tipping point. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naiona hii movement ikienda Afrika Mashariki yote, na Watanzania kwa bahati mbaya sana bajeti yao ni mbaya kuliko bajeti ya Kenya. Nimekuambia tu habari ya chumvi, watu wengi walikuwa wafahamu. Habari wa Kenya wanalalamikia tozo za kwenye simu, sisi tunazo very long time. Maria, unakumbuka tulifanya kampeni hapa miaka 2 iliyopita kuhusu tozo eh? Wao wanalalamikia vitu kama hivyo, wanalalamikia mkate, wanalalamikia Tanzania hawatu waje hiyo bajeti tutengeneze, itengenezwe kamati hapa ipitie hiyo bajeti ya Tanzania details to details. Utashangaa kuna vitu vya ajabu vimefanyika kiasi cha kwamba huwezi kuimagine. Ndio nimekuambia tu kwamba bajeti ya Tanzania ya mwaka huu 51%, 51% ya budget ni kulipa madeni. Sasa ukishatoa 51%, 35, 38% ni ya mishahara pamoja na other charges za kurani ofisi, alafu nabaki na 11%. Sasa nionyeshe 11% iende kwenye shughuli za maendeleo, alafu at the same time zikienda kwenye shughuli za maendeleo 11% iweze kwenda kufanya maendeleo ya kuaccommodate population ya watu milioni 70 na kutoa ajira, na hayo maendeleo yatoe ajira kwa watu wanaotoka university, wanaotoka sekondari, wanaotoka darasa saba. Haiwezekani. Maanake actually nchi inakwenda kuwa mbaya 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 zaidi. Sasa na wakati huo nchi inavyozidi kuwa mbaya, wana plan kurig election, kwa sababu maanake wanapoteza legitimacy kwenye ground. Kwa kimsingi mawazo yao makubwa yatakuwa ni kurig election. Sasa maana yake nini? Watanzania wasipoamua, wafanyabiashara, wakulima, kwa sababu juzi mama alivyoingia hawa wafanyabiashara hawa hawa, naomba nimalizie, hawa wafanyabiashara hawa wale wanaofunga maduka, alivyoingia Samia waligeuka, wakafikiri siasa iwahusu tena. Ulikuwa ukiongea wakati mwingine ukaripia, jamani, mwacheni mama. Sasa leo wanaumizwa very seriously na wanakuwa maskini, wanakuwa maskini kwa sababu ya polisi za kibiashara pamoja na makodi. Sasa wanakuwa maskini, wanaanza kupiga kelele. Sisi tuna shout on their behalf, lakini unamalizia kusema hivi, watu wote ambao ni wajasiriamali na ni wafanyabiashara wa Tanzania, msije mkafikiri kilio cha demokrasia na kilio cha utawala bora kinahusu wanasiasa, kinahusu kila mtu. Na mkitaka kujua kinahusu kila mtu, leo hamkufungua maduka yenu, na alipokuja mwanasiasa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa aliwatisha, kuwatisha, kuwatesa, kuwatisha, kuwaua, kuwatisha, kuwalundukia, kuwabambikia hata kesi, kwa sababu amesema mimi nina government, naweza nikaleta watu wangu hapa nikawafanya navyotaka, hamwezi kushindana na mimi. Hiyo sio kauli inapaswa kutolewa na Regional Commissioner. Maria, asante sana.
Asante sana, shukran sana.